Umezungukwa.
Na sifa Bwana umezungukwa na sifa. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa rehema, wema na fadhili zako. Tuhudumie tena, tuhudumie Bwana sawa na fadhili zako, maana wewe ni mwema. Inanyamazisha utawala wa giza, shetani na timu yako. Huna fungu wala sehemu kwenye hii ibada kabisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lako lina nguvu Bwana,
Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Bwana. Mwambie Bwana, jina lako lina nguvu.
jina lako lina nguvu Bwana. Wewe ni Alfa na Omega. Jina lako lina nguvu Bwana.
Jina lako lina nguvu.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana.
Jina lako lina nguvu Bwana.
Yesu, wewe ni Bwana.
Jina lako lina nguvu Bwana.
Jina lako linaponya, linafukuza mapepo,
Jina lako lina,
linahekimisha,
jina lako lina nguvu.
linatajirisha, linalinda
Jina lako
dhidi ya nguvu zote za yule mwovu. Nothing compare than you, Bwana.
jina lako
You are so exalted. Na tunakuinua leo, maana unastahili Bwana.
lina.
Rebaja maseke, rija masea roboza maseke, rabosha. Jina lako lina nguvu Bwana.
Mwambie tu Bwana, jina lako lina nguvu.
Yes. Jina lako lina nguvu Bwana.
Jina lako lina nguvu.
Jina lako lina nguvu.
Sauti yako mwambie Bwana, jina lako lina nguvu.
Jina lako lina nguvu. Wewe Bwana, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Bwana.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
mimi
Yes, Lord. We are calling up your name today.
nakuita, nikuite,
Sikia Bwana. Sikia Bwana.
usiende mbali mbali, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Yes. Zeta mayata. Oh, Mungu wangu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ulisema naposhindwa nikuite,
We are calling up your name today. Roba jena. Vida mandebo.
mimi
Nani Bwana? Where have we gone? Where should I be, Father?
Usiende mbali nami, niache peke yangu.
Glory, man. We are not abandon ourselves. Glory, God.
Mungu wangu uniongoze. Hebu paza sauti yako, mwambie tu Bwana, ulisema nikuite. Ulisema. Paza tumwambie Bwana, twende kwa unyenyekevu Bwana. Ndio, ndio Bwana.
Usiniache peke yangu. Oh Bwana, asante. Asante Bwana. Oh, asante Bwana. Asante Jehova. You are so amazing to us. Wewe ni yote katika yote. Hatuna mahali pa kukimbilia Bwana. Hatuna mahali pengine. Tumejua salama yetu ni kwako. Nasi Bwana tunaliitia jina lako usiku na mchana. Maana usiku kucha tunashtakiwa Bwana. Tumehesabika kuwa kondoo wa kuchinjwa. Bwana, naomba neema yako. Tusaidie katika hilo. Tumehukumiwa tayari kwenye ulimwengu wa roho, tukihesabiwa kuwa ni kondoo wa kuchinjwa Bwana. Hata sasa tunaliita jina lako. Wewe pekee ndio salama yetu. Hapo tunajificha Bwana kituoni, hapo tuna usalama yetu Bwana, tukinyamazisha kimya mashauri ya lango la giza. Bwana, tufunike kwa neno lako, kwa uweza wako. Maana amesema tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, maana hapo ndipo Bwana salama yetu ipo. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana. Saidia kundi lako, saidia kanisa lako, saidia watu wako, saidia wafanya biashara, saidia wafanya kazi, saidia wanafunzi Bwana, saidia Bwana ndoa hizi, saidia tukauone mkono wako. Kwako tumekimbilia, ipo salama yetu. Tunaomba neema yako Bwana. Pasipo wewe umesema hatuwezi kufanya lolote Bwana. Ni kweli tumetambua hayo Bwana. Pasipo wewe Bwana hatuwezi lolote kabisa. Tupe neema kujua Bwana wewe ni yote katika yote. Wewe ndio kimbilio kweli halisi Bwana. Wewe ndio msaada wetu Bwana wakati wote. Tunakuomba Bwana, wala usituache, usiende mbali nasi Bwana milele. Tukauone wokovu wako na uwezo wako Bwana. Tukauone wokovu ambao Bwana umefichwa kwenye jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninafungua masikio ya Bwana. Ibilisi, hutafunga sikio moja katika mengi yaliyo madhabahuni mwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. Mmoja aseme amina pale, piga makofi kwa Bwana. Glory. Yes. Father, we thank. Ni vita vya kiroho, Efeso 6:10-13. Tunaenda kusikia. Nilikufundisha vita vya kiroho, ninaendelea na kukufundisha juu ya vita vya kiroho. Efeso hiyo anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kuna msisitizo, anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Mungu asifiwe. Paulo alifanikiwa jambo kubwa sana kuhusu level za kijeshi inayotumika katika ulimwengu wa roho na ibilisi au shetani. Alifanikiwa sana kuona ile level ya vita na aina ya watu wanaopigana kwenye ulimwengu wa roho. Na anatuambia kupigana kwetu sisi si kwa ngumi za nje. Ukiuona ushindi huko nje, maana yake ulianzia ndani, ulianzia kwenye ulimwengu wa roho. Kule ndio kwenye matokeo ya tabia, ndipo kwenye matokeo ya umasikini, ndipo kwenye matokeo ya utajiri, kule ndipo kwenye matokeo ya ndoa salama na ndoa kichefuchefu, kule ndio kwenye matokeo ya hiyo. Kwa hiyo nazungumza, usihangaike huku chini. Anasema kushindana kwetu sisi sio kwenye kujipodoa, sio kwenye kuingia gym, sio kwenye kuvaa vizuri, bali Vaa vizuri katika ulimwengu wa roho. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, si Bwana tu, na katika uweza wa nguvu zake. Anazungumza unaweza kuwa hodari katika Bwana. Anasema tuwe na bidii katika Bwana, lakini si katika maarifa. Sasa maarifa ndiyo yanayozaa nguvu za kuweza kupigana, kwa sababu kuna ushindi mwingine tunaopata sio kwa sababu tunafanya maombi sana, kwa sababu tunajua vitu. Kuna vitu tunavijua katika ulimwengu huu wa nyama na ulimwengu wa roho pia. Sasa falme na mamlaka imezungumza hapa. Falme na mamlaka, ukisikia falme na mamlaka, hizi ni principality au hawa ni miungu, zipo chini ya ile Yohana 14:30. Kuna kitu imezungumza pale, anasema mimi sitasema nanyi maneno mengi, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kumbuka nilikwambia ulimwengu huu msingi wake mkubwa ni uongo. Msingi mkubwa wa ulimwengu huu, Mungu amemwita Shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo huyu ni baba wa uongo. Kila kitu kipo kwenye fake. Kwa hiyo ukiona watumishi wanaenda kwenye fake, wanadanganya. Ukiona watu wanadanganya, watumishi wanajiiba, ujue ni wanaishi wameuona uongo. Wanasema watu wamependa giza kuliko nini? Kuliko nuru. Bwana asifiwe. Sasa hawa ni wakuu wa giza, anasema hizi ni falme na mamlaka. Hawa ndio watawala wa juu wanaoabudiwa, ambao wanao watendakazi wanaosimamia ibada zao na kuhakikisha wanaheshimiwa na kila mtu. Ukisikia falme na mamlaka, hawa huwa wanatengeneza heshima na wanatengeneza watu wa kuhakikisha heshima yao inabaki vile vile pale pale. Mungu yoyote huwa anapenda kuabudiwa, anapenda kuheshimiwa. Mungu yoyote yule unayemjua wewe, awe ni Mungu wa ulimwengu, awe ni Mungu wa familia, wa kabila, anapenda kuabudiwa. Ndio maana safari za mizimu za matambiko ni miungu ina asaini hivyo, inataka kuabudiwa. Bwana apewe sifa. Nilikwambia ukisikia neno mamizimu haya usifikiri ni mababu wa familia. Wale ni majini ambao walipata access kwenye familia, walialikwa kulinda familia, wakajifunza na kuzijua mila za kabila. Wanaongea na kilugha na jamii wanaifahamu, wanajifaa kama ni babu amenitokea leo. Sio babu, ni majini tu yale yamevaa husika, na wale waliowatumia wanakuja na uhalisia wao, wanakuja wanasema, leo nimeota mababu amenitembelea. Sio mababu, ni ibilisi na mapembe yake. Hana mapembe, lakini anakuja na ufahamu na maarifa ya juu sana, ili kuwadanganya wajue kabisa kuna mizimu ya nyumbani. Hakunaga mizimu ya nyumbani, yule ni shetani na yeye ni moja ya timu yake ambao wanaitwa wakuu. Haleluya, au principalities zinaitwa hizi. Mungu apewe sifa sana. Ikitokea mtu yeyote yule hashikamani nao au ni mpinzani wao, wanamtafuta kwa namna ya kuwaua, kuwaangamiza kwa gharama yoyote. Kinachowafanya tuogope mizimu na kupigwa mkwala, mkwala ukawaingia, kawasalimia wazee nyumbani, ukatoe sadaka nyumbani, ni kwa sababu mizimu ina access kubwa sana, imebeba DNA ya familia, imetengeneza heshima. Ukifika msimu, mtaenda jiji kule, mtaenda kwenye mapango, mtatuma sadaka zenu, ukahesabike, uonekane, kwa sababu ilipewa access ya kumiliki familia na ina alama ya kila mmoja. Yuko Tanzania au ameenda kule Russia, watamfuatilia huko huko wanavyoishi wenzake hapa, kanuni zinazomiliki wengine hapa, hakuna kufanikiwa, ulevi ndio maisha yenu, na kule utaishi hivyo hivyo. Watu wengi wameenda nje ya nchi, wanaogopa kurudi kwao Tanzania kwa sababu wanakuja na nini? Sio wataki, anakujaje huku? Ela anapata, lakini hawezi kufanya maisha, maisha yafanyiki. Mungu asifiwe. Akija huku ni aibu, hawezi hata kununua gari. Ukija hapa ninyi na damu imekuja na mdundo kule, yani mdundo wa ovyo ovyo. Umekuja hapa umekuta watoto wametoka Mase Kariakoo, mmepiga midundo. Yeye mwenyewe anatamani shimo litoboke pale adumbukie. Wengi wanaogopa kurudi huko kwa sababu anaishije? Anazibua vioo kule, na Ulaya kodi ni kubwa kuliko unavyofikiria. Atapiga mapicha tu yamekaa kwenye ma store, ma flyover kule nje, asema na la kishenzi. La, mwambie bwana nifanyie mpango nije huko uone na kutaka kublock. Haleluya. Usifanye masiala na miungu. Nataka uelewe. Hawa falme na mamlaka ukisikia hii midude hii inaabudiwa. Fungua Matendo 19 mpaka 33. Kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama na kufundisha wale ambao unapigana nao waelewe, ili ukaze, usio kilema wa kiroho.
Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, henyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, angalia huyo mwamba huyo mkuanga Artemi, mwanamke huyo, mungu Diana, mungu mke, bali katika Asia yote pia. Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakujua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Haleluya, Mungu asifiwe sana. Wakamtoa Bwana apewe sifa. Artemi, mungu wa Asia, na ulimwengu wote ulikuwa wanamwabudu. Kuna mkuu wa anga ambao anaitwa, anayesimamia kazi za Artemi pale Efeso, anaitwa Demetrio. Haleluya. Efeso ni jimbo tu mojawapo, lakini mkuu wa anga Demetrio pale anasimamia, anatetea. Kuna hekalu pale la mungu mke Artemi, ambao watu wakitaka utajiri wanadondoka pale, wanaenda kutafuta upako wa utajiri pale Asia. Mimi nina asili ya Kinyamwezi kidogo. Tabora kuna vinyumba vinaitwa vya migao, mizimu ya Tabora inaitwa migao. Kwenye kila nyumba kuna kakimsonge, kakibanda kako pembeni. Ukiona Wanyamwezi wengi wametengeneza vile vinyumba vya msonge viko pembeni, wanafanyia tambiko, wanamwaga unga pale, wanaenda kutambika. Sisi tumetambika, vinaitwa vinyumba vya miungu. Jioni naenda kuweka unga, wanatambika, wanazungumza na neno pale. Umeenda una mikosi yako ya kazini, unaenda kule kupigwa uvumba. Hayo mwaneno amekuja hapa jamani, Wakigogo sijui nasemaje. Hayo mwaneno ABCD FG, jamani anataka kazi huyu, hajaolewa, msimamieni huyu. Si mnajua mambo ya matambiko na mizimu, mnatemewa mate pale usoni pu. Sasa Asia pale Efeso palikuwa na vihekalu hivyo vikipatia tu faida. Mungu akapeleka jeshi lake la mtu mmoja anaitwa Paulo, my God, akatibua ule mji, Mungu mke apate heshima. Demetrio anahangaishwa, mbona mambo yaendelei? Ndio akaita watu wake, sema jamani, nyinyi ambao nimewapa kazi ya kutengeneza vihekalu vya Mungu mke, ona anavyodharauliwa Mungu mke, Mungu wetu Diana, ona anavyodharauliwa, heshima yake inapotea, hata hekalu haitakuwa na thamani tena. Sio Efeso tu, bali na Asia na ulimwengu wote wanamwabudu wakitaka utajiri. Si naendaga kwa wengine naendaga Malawi kule, sawa. Wengine wanatoka Malawi wanaenda kwa Mwakipande, sawa. Njombe kule kutafuta anointing ya utajiri. Mungu asifiwe sana. Mungu mke huwa anataka control, Mungu yeyote anataka controlling, kutawala. Heshima yake inaondolewa. Ndio amechachamaa Demetrio anapata tabu, jamani, inakuwaje? Hawa ndio wakuu wa giza au machifu. Tuna machifu sisi kwenye manchi yetu, kuna watu wanaitwa machifu. Dodoma kuna machifu, kuna chifu mkuu, alafu kuna sub chief. Mkuu wa anga la Dodoma alikuwa ndio chifu mwenyewe mkuu. Mkuu wa anga wa Mloa ni chifu wa Mloa. Bwana asifiwe. Sasa hawa wanaendelea na level, au chifu mkuu mpaka kwenye ulimwengu wa roho, uwe vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hawa machifu wa kijijini huku, wa vijijini huku hawawezi kusubutu kuhusu kuongea kuhusu mzee, kuhusu mkuu. Wana upako wao.
Ila hapa kijijini mtawasanda, mtawaogopa, ah, ile mzee achana naye. Lakini yule mzee achana naye, na yeye akikuwa chifu kitu anasema, ah, yule chifu achana naye bwana. Kwa hiyo kuna levels na hawa wakubwa na walinzi. Nataka unielewe vizuri. Yaani kama uelewaji nielewe leo ili ujue kama uko nyumbani kwako huwa unaombaje. Kama unaombaga wewe ujue kabisa leo ukiondoka hapa utajua siomba, sijawahi kuomba. Paulo anapozungumza basi iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Katika uweza wa nguvu zake. Iweni hodari na katika uweza wa nguvu zake. Amesisitiza juu ya vita tunavyopigana. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Demetrio ni mkuu wa anga huyo. Anasimamia sheria ya Artemi katika ulimwengu wa roho. Hizi level zote Paulo alizipangusa hizi. Bwana apewe sifa. Angalia sasa kwenye watu wanapokusanya kwenye uwanja ule, yani sio siku ya michezo, hakuna mechi, watu wanajikuta wako uwanjani. Maanake wengine hawakujua sababu ya wao kuingia uwanjani. Wamejikuta wanapiga kelele tu mara Artemi wa Efeso ni mkuu. Limepigwa concert moja, hamjui limeandaliwaje ile concert, wala hajafuata sheria yoyote. Watu wako uwanjani kibao, anasubiriwa mtu huyu ajichanganye. Haleluya. Mwambie mwenzako unasubiriwa ujichanganye. Haleluya. Falme na mamlaka hawa kuagiza ndio nimewazungumza kina Bwana Demetrio, wanapokea maagizo kutoka juu na kusimamia. Hawa ndio wanaopambana na ibada, wanasimamia sheria kutoka juu kule. Tunataka tuabudiwe kwa jinsi ipi? Ndio wanaopambana na makanisa, wanapambana na watumishi, wanapambana na waombaji, watu waishi kinyume na Mungu. Tunafahamu ile Efeso 2 anasema hapo zamani nyinyi mlikuwa wafu, Efeso 2:2, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga. Na kuswitch ili uishi hivyo. Kuna wizi mwingine sio, inawezekana hujautoa kokote, lakini wao wametaka tu watu wawe wezi, vijana wawe wezi, wa malaya. Unashangaa mtoto amezaa, unashangaa hii tabia nimeitoa wapi? Mtoto huyu nimemzaa mimi au kuna mtu alimzaa akaniletea kwenye kitanda changu? Unashangaa, unashangaa. Ni wao ambao wanathabiti kindness, tabia, watu waishije, mfumo wa uweza wa anga. Wanasimamia hao wakuu wa giza, wanasimamia ibada, wamepewa maarifa ya kupofusha fikra, wapewa watu wapende giza badala ya kupenda nuru. Wamepewa maarifa ya kupofusha fikra za watu wasimwamini Mungu. Ukiingia kanisani usiamini Mungu kabisa. Utashauriwa na mchemzi mmoja babani, unasali, unajichelewesha sana kama unasali jamani. Wenzao tunafanya mipango ili mambo yaende vizuri. Tunapiga njia hii hapa. Yaani utasali unasali sali rafiki yangu, unajipotezea muda tu wewe. Mpaka injili hiyo inakaa. Hiyo ni injili. Wako wainjilisti wa kuzimu wa lango la giza wanaoalika watu kwenye uovu. Hawa ndio wainjilisti wa kuzimu. Usiwaze uchawi tu. Hii ni section ya wakuu wa giza, ni hatari sana kwa sababu mabaa yote, maloji yote, madangulo haya yako chini yao. Clubs zote hizi. Unashangaa tu yani mtu amepata maono ya kuja kuleta club, night club moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu lango la giza linajua kuna watu wetu, kuna wateja wetu wanakosa vitu vizuri. Wamefanya research kwenye ulimwengu wa tajiri mmoja, tena sio hapa, nataka wa nje kabisa. Na maono ya kupeleka lodge pale, kupeleka night club pale, kupeleka lodge pale katikati pale kijijini, jenga lodge nzuri namna kijijini pale. Ni vision, ni maono. Lango la giza linaachilia maono ndani ya mtu. Kama anavyoona anafungua kanisa na maono ya kufungua maloji, madangulo, ni hivyo hivyo. Nataka uone reaction ya miungu unapoigusa. Mungu asifiwe. Unajua vita vya kiroho unaposikia ni kama vita vingine. Kuna mahali utachubuka tu. Kuna wakati risasi itapita kwenye mkono, utajiuguza, litabaki kovu. Vita vya kiroho ni vita kama vita vingine. Kuna mahali utachubuliwa tu, hautafurahi siku zote. Huu ni ukweli nakwambia. Tutapigana, tutashinda, lakini kuna sehemu utadokolewa ngumi kidogo, angalau uvimbe nayo, ila hatufi. Haleluya. Tutaharibu falme. Wakati tunaziharibu na zenyewe zitatugusa kidogo, ila hazituui. Ndio maana anazungumza Paulo, mchana kutwa tuuawa, tukihesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Tumehukumiwa, hukumu yao ni kutuchubua sisi, ingawa natamani sisi kutuondoa kabisa. Haleluya. Miungu huwa inahakikisha inalipa kisasi. Ona Paulo amefanya huduma nzuri. Kosa la Paulo liko wapi jamani? Wamemweka mtu huru, lakini angalia ndugu zake walichokifanya. Miungu inawafaidishaga watu. Kwa sababu gani tunaabudu miungu? Kwa sababu miungu inawafaidishaga watu. Kuna watu wamekamatwa kwenye maisha kwa sababu miungu. Kuna watu Wanapata faida kwenye matatizo ya watu wengine. Kuna watu wanakuwa wameingizwa kwenye matatizo kwa sababu matatizo hayo yanawapa faida wengine. Ndio maana hatimaye mzidi kuwa hodari, ili wewe usiokuwa faida kwa ajabu usiomwabudu Bwana. Lazima tunafunga roho za visasi. Lazima uelewe vita ni vita. Vita vya kiroho ni vita tu. Usije ukafikiri utakuwa na furaha siku zote. Kuna wakati utalia. Ni miungu imempeleka jela Paulo. Waliomweka jela Paulo ni miungu, ni shinikizo. Kama alivyotaka kumuua Paulo kwenye uwanja pale, ni miungu ilikuwa inamvuta inamvuta, na Paulo alikuwa ashajaa kwenye mfumo. Wakamzuia wanafunzi wake, wanasema Paulo pale usiingie. Alikuwa anaenda kwenye kiwanja cha michezo Paulo, akamwambia Paulo usiingie pale. Wakatuma kwa Paulo, huo mziki ni wa kwako, usitie miguu pale. Kuna mikusanyiko mingine, kuna gathering nyingine, mwana wa Mungu, sio za kwenda. Sio kila harusi unataka ukale hela yako. Kuna harusi nyingine waache ukasherehekea tu. Wewe unataka hela yangu isipotee. Bwana nimechanga shilingi ngapi? Ah, 100,000 yote, ngoja nikale hela yangu, utaenda kujila. Kuna vitu vingine sio salama sana. Kuna watu wanaweza kwa kukupiga, yani sherehe mkorofi mmoja kitu anaonyesha inapigwa hii function, inapigwa hesabu. Chakula chote kiwe salama kwa wengine, lakini kwa huyu hapa iwe sumu. Usiochezee wachawi kwenye lango la giza. Mungu asifiwe. Usiwafanyie mchezo hivyo viumbe. Jifunze kumsikiliza Mungu kwenye gathering yoyote. Jifunze kumuaga Roho Mtakatifu. Jifunze kuaga, usiende kwenda kula unaipenda hela yako sema, ah, nimetoa mchango wangu bwana, sikosi. Utajikosa. Mungu asifiwe sana. Manzese kuna mganga mmoja pale. Nilishangaa sana siku ile. Nimeenda kufanya huduma Manzese kwenye nyumba moja. Nafanya huduma, tulikuwa tunaongea vitu akaniambia, afu mchungaji amenikumbusha. Kuna mganga pale kila Alhamisi inapigwa ngoma, ni ikisikia hiyo ngoma, yani vijana wanakimbia. Ukisikia hiyo ngoma vijana wafanyaje? Wanakimbia, yani ukikuta kwa wanacheza, unajua disco wanacheza, ni ngoma za maana, anapiga ngoma, anapiga mashetani. Sasa mashetani anataka watu, wanataka vibe. Mungu yoyote anataka vibe. Vijana wanakimbia, wanashangaa ni mchungaji. Yaani sija ulichokizungusha nilikuwa sijui naongea nini, akaniambia hiyo kodi hiyo. Kila Alhamisi yani hapa. Ikisikia hicho kingoma ni hata kama ni bodaboda yani wanaelekea mtaa huo. Anasema ukiwakuta ninavyocheza mchungaji ni majasho, wanacheza kama hawana akili. Jizoeze kuzikataa safari usizozielewa kwa ujasiri. Jizoeze kumuuliza Roho Mtakatifu. Jizoeze kumuaga kwamba Roho Mtakatifu, vipi tunaenda au hatuende? Atakwambia tu tangu wewe nenda mwenyewe, mimi nimepumzika. Ujue maana yake usiende. Hazipo kiibada, ila huwa ni ibada rasmi. Ni ibada rasmi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Petro wa kwanza 2 mstari wa 11 na 12. Wapenzi, na wasi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Siku ya kujiliwa kuna visitation. Kuna majira Mungu huwa anawatembelea watu wake. Anasema wapenzi, na wasi kama wapitaji si wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili. Mwili unapenda vitu vizuri, mwili unapenda luxury, mwili haupendi kusumbuliwa au kufunga funga. Huo mwili sio sehemu yake, hautaki kabisa kufunga funga mambo ya kwenda kwenye mikesha, mwili sio sehemu yake. Anasema ziepukeni tamaa za mwili. Mwili ukitaka kulala ukurupushe, jifunze kuushurutisha mwili wako, kwa sababu mwili haupendi shuba. Tumbo ni kwa chakula, ukililaza njaa tumbo halifurahii. Hata minyoo ya kuuliza kwa hiyo mzee umetusahau, inashangaa mzee vipi umetusahau saa 6 sasa hivi, inapiga kelele. Jifunze kuinyoosha, jifunze kuutumikisha mwili, usiupe mapenzi mwili unaotaka. Jifunze kuushibisha mapenzi ya Mungu. Ndio maana nikamwambia nyinyi mnaosema biology, mwili unawaka, unataka kukutana, mwili unawaka, unachemka nini, upigishe mfungo uone kama utawaka waka tamaa hizo. Ugongeshe masaa 24 uone kama utasikia biology inafanya kazi. Sijui metabolism sijui inafanyaje kwenye mwili, ugongeshe mfungo uone. Jifunze kuushurutisha mwili wako. Mwili haupendi ni kesho. Mwili haupendi. Hata hela kumtolea Mungu sadaka unawaza kuvaa dundo moja, lakini kuna dundo moja ile, ngoja ninunue hela ya sadaka unaipigisha dundo. Mwili unataka kupendeza. Hiyo ni na kufundisha vita vya nini? Vita vya kiroho. Yaani mpaka hapa nimezungumza kodi za vita zote. Mungu asifiwe. Mpinzani mkubwa wa rohoni ni mwili. Zipo kazi anazungumza.
Ijapo wasingizia watenda mabaya, lakini kuna matokeo yenye utukufu wa Mungu. Kuna matokeo atakaoona hakika tunamtukuza Bwana. Huu ni mkono wa Bwana. Huu ni mkono. Watu watasema aisee, yule ni Bwana. Yaani jamani, dada tulikuwa tumeona miesho, lakini hiyo alichokifanya Mungu amemtetea sana. Watazungumza tu hiyo. Watasema ni mkono wa Bwana tu. Kuna binti yangu moja anafunga ndoa wiki ijayo wa Mwanza. Niliwaambia binti alinifuataga mpaka Dar es Salaam kwenye maombi. Kamaliza chuo muda mrefu, amekaa kazi hamna, ndoa hamna. Nyumbani Mwanza kule wazazi, unajua wazazi kama hawajaokoka wanakuona unachagua sana wanaume wewe. Wanamsimanga kweli kweli. Picha likaanzia, amepelekewa mali, kajitokeza mtumishi mmoja wa Mungu, kapeleka mali, michango imeanza, ni wiki ya pili michango kadi zimetawanyika mtaani za michango, jamaa kakimbia. Unaielewa hiyo kodi? Mtoto wa Mungu ameokoka, amejitunza. Nimewaheshimisha wazazi wangu sasa hivi. Anapiga simu analia, nikamwambia mwanangu relax kwanza, usilie. Unaalikwa kwenye uovu. Maana unaona hiyo ghadhabu hiyo, utapita na yeyote akija na wewe utaenda naye tu. Hasira itaja ndani mwako. Mpaka kama watumishi wa Mungu wamenifanyia hivi. Binti kanampenda Mungu, kanaimba worship vizuri kweli. Anasema unaona leo wapenda wewe, unaowapenda ndio wao wamekutenda. Kalala kona mwanaume. Mhubiri anataka ale keki kabla hata ya ndoa. Binti kakataa hajafanyaje? Nikamtia moyo, namjenga, nikienda Mwanza namtafuta, naongea naye, akakaa sawa, anaolewa wiki ijayo. Nikamwambia mwanangu, unajisikiaje? Unajisikiaje mwanangu? Vumilia. Wengi nyinyi hamfahamu, unapopita kwenye kifungo. Sasa hicho kipo kwenye kifungo, huyo binti hicho ni kifungo. Unajua kukataliwa ni kifungo. Huyo binti amefungwa mkatale kwenye kifungo. Tumaini lake la kuhusu kuolewa linaisha. Maana nimefunga mifungo yote, nimeomba, lakini Mungu kanikimbia tena, sio kunikimbia, kanifedhesha. Na Yesu naye. Haleluya. Kuna vitu vingine ni mkono wa Bwana tunakutoa hapo. Ni rahisi kulia. Huyu mali umetoa na posa na mali imetolewa na michango imeanza barabarani, afu Mungu akakunjuka. Na kwao kuna mamiungu kweli kweli. Kuna miungu balaa, yaani usisikie. Tumefanya huduma naye kwa ajili ya mamiungu kweli kweli kwao. Hakuna ndoa, yeye ndio wa kwanza kwenda kufunga ndoa. Yeye ndio anaenda kufunga ndoa. Miungu inanyoosha kweli kweli. Imetesa kama ilivyokutesa wewe ambao uko hapa. Kwa namna siwezi kuzielezea, lakini ni mvuruge kweli kweli. Anasala lakini inamvuruga. Vita vya kiroho umekimbilia huko, tunakufuata huko huko. Nisikizeni binti ambao uko hapa. Kama hakuna ndoa au nyumbani hakunaga mafanikio, yani take it serious. Mwambie mwenzako take it serious. Iwe ni project ambayo itakuwa na mwisho mzuri. Uwe ni mradi utakao kuwa na mwisho mzuri. Tunazungumza kuhusu Edina anaolewa hapa. Msifikiri mchezo, nawaambia kabisa. Ile familia msifikiri mchezo. Mabinti wazuri wana kazi, no marriage. Anapita mwamba na mvuruga na mchiti, inavurugika. No marriage. Kakaza binti akija na wewe mwanangu, kaza. Yaani usijifanye mstaarabu bana kweli kweli. Mtolee Mungu kwanza. Akifanya maombi anatoa sana sadaka. Sadaka zote anazotoa anasema na Mungu, Mungu kama upo natoa sadaka yangu. Nataka kana hela ka binti, lakini ndoa, mwanamke yote kama ana hela afu hana ndoa anajihisi kama kuna ni kilema anajiona. Nyinyi mlioolewa sasa hivi wausi na wanafunzi hiyo sawa, nyinyi wanafunzi. Nyinyi wanafunzi nimwambia kuna ukimwi sana. Jifanyeni mnajua show time. Mtakufa. Hapa Mloa kuna HIV kuliko unavyofikiria. Sio Mloa tu. Humjui mwenye HIV hapa. Nyinyi mnaoshirikiana na nyinyi madaktari na mnaoshughulika na takwimu za HIV, mwambie watoto wakati mwingine. Hawaelewi, unajifuata short time, short time mtakufa. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu hawakuruhusiwa kufanya kazi. Kuna watu hawapo kwenye ndoa leo zimevunjika kwa sababu hawaruhusiwi kuingia kwenye ndoa wala kukaa kufurahia ndoa. Kuna watu wana magonjwa kwa sababu hawaruhusiwi kuwa na furaha. Miongo huwa inaweza kuinua tabia. Mungu asifiwe. Kama silaha, kama gereza. Kuna watu tabia ni gereza, chumba cha ndani. Sio wote wakiwa kwenye gereza unaweza kumsifu Mungu na kuomba. Kuna wengine wakiwa kwenye changamoto hawawezi kuabudu wala kuomba. Kuna dogo mmoja alikuwa hana kazi, amemaliza chuo na wenzake mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unajua miaka 7 huko nyumbani na kazi. Wenzako washikaji zako wote waliosoma nao unaona wanaendesha ndinga tu, wana kazi. Na mwamba alikuwa na akili kwenye accountant, amemaliza college accountants, yuko vizuri sana, alikuwa anawakimbiza darasani kweli kweli, lakini kazi hana. Haruhusiwi kuwa na kazi, haruhusiwi kuwa na hela wewe, huruhusiwi kufurahia maisha haya. Nataka kuangalia kodi za miungu zako kufuata. Yaani kwanza hutaki kusoma, ukisoma ni bahati mbaya sana, inakusubiri kwenye geti la shule, kwenye geti la kazi.
Mshikaji mmoja akawa anafanya kazi kwenye mashirika ya nje, akasema bwana mkali mmoja afa yangu dai mshikaji wangu le. Ikatokea kazi ya accountant, akamvuta mwanake ndio mkurugenzi, akamwambia bwana mwanangu njoo. Tunafanya interview Bosheni, wewe ni nafasi yako. Kweli mwamba akaajiriwa pale. Jamaa yuko kijana mtaratibu tu, yuko vizuri, yani anakunywa zake soda yeye. Hana mambo mengi. Anafanya fanya vibarua nini, alikuwa anafanya fanya vibarua ambayo ni mtu mzima, akabidi kijana imekuwa akaoa, maisha ya kuchechemea, angalau maisha yaende. Akaoa, akapata kazi ya accountant kwenye shirika lile la kimataifa la USAID. Mkurugenzi CEO wa kampuni ile anatoka America anakuja Tanzania. Wanafanya sherehe ina party ya ofisini. Bwana apewe sifa. Wamekaa kwenye sherehe ukumbini, jamaa ameona vinywaji chupa chupa na kupiga chupa, amechoka kunywa soda. Bwana gei hiyo, niletee hiyo. Mvinyo nataka ninywe sweet wine, ita mtamu, ita mtamu eh. Haika masoda tu. Anagonga sweet wine, mzigo ukapanda kichwani. CEO yuko juu kule na wakurugenzi kwenye meza itebo. Sherehe imeenda, chakula yeye ni mara muziki anacheza, mwamba kanyanyuka, nenda akasimama yani. Kaanza kupiga kadansele pale anacheza. Kaenda kupata meza ya mkurugenzi pale juu, anapiga miuno kwenye meza ya mkurugenzi pale. Vinywaji vikamwagikia meza chini na yeye chini. CEO akasema sitaki kuona huyu kabisa kwenye kampuni. Toa takataka hii. Huyu ni mtenda kazi mzuri, mtenda kazi mzuri kwako kwenye kampuni yangu. Rush out. Kazi ikaisha pale. Naongea juu ya kodi ya miungu. Utafanyishwa tabia, inatolewa tabia. Hawa ni walevi, mbona huyu sio mlevi? Tunaipataje, tunaipitishaje laana hii tumpige hapa? Inatafutwa sababu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Leo hii watu wa Mungu, kuna huduma hazikui kwa sababu mchungaji, kila binti mzuri akiingia ni mke wake, na miungu inaachilia upako wa kupendwa na kila yeyote anayemhitaji. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninakwambia kodi ya miungu, yako mambo mengi siwezi kuyazungumza, lakini mambo yako ni mengi kwenye ile eneo. Apostle moja, huduma kubwa, wakaja wadada wanamtolea Mungu shukrani yake. Baba, tumeombea, tumezunguka sana, yani tumeombea, tumepona kwako. Wakaita pisi tatu za suti kumletea baba apostle pisi tatu za suti. Mama akafurahia suti, kavaa suti zile, mara akajikuta amedondoka kwa binti yake wa kazi. Mama akapiga mahesabu akasema, mume wangu sikulaumu, lakini kuna kitu kimepita hapa. Tuingie kwenye maombi. Na kuelewa wewe na kujua kuna kitu kimefanyika. Sasa mke wangu kweli. Kuingia kwenye maombi, zile suti tatu jinsi zilivyo. Waliotoa shuhuda hawapo tena kanisani. Waliomtolea Mungu shukrani ya suti tatu hawapo tena kanisani. Walitoa suti zao wakawa wameondoka. Hawapo, wala asali hapo. Kwenye maombi ndio anapewa vision jinsi alivyopokea zile suti. Tena na viumbe ambao sio wale wadada leo zile picha zilizoleta, ni viumbe vingine na suti rangi zile zile. Akashtuka usiku, angewa mama, amka amka amka, ni zile nguo, viumbe vingine kabisa. Toa zile nguo, suti za laki tatu tatu, pisi moja 300,000, wakazitia moto zile suti. Do you understand? Kodi ya vita vya kiroho haiji kwenye sura ngumu tu. Kuna nguo tunazinunua dukani. Jifunze kuombea kila kitu kinachoingia kwenye mwili wako, tena ukiwa serious, kwa sababu kuna duka moja hapo Kariakoo wanayeuza ni mtu ndio muona, lakini is demon. Lango la giza hakuna kitu watengenezi. Mnanisikia? Kuzimu anatengeneza mpaka Biblia. Wewe unaona yaani nikisoma Biblia napata usingizi. Igonge macho Biblia au badilisha Biblia nyingine angalau kusoma Biblia tofauti. Biblia wanatengeneza, kuzimu wanatengeneza mpaka Biblia, mpaka tenzi za rohoni hizi wanatengeneza wale watu. Sio mchezo. Utamchezea Ibilisi. Iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Huu ulimwengu Yesu alituombea kitu kimoja, siombi Baba uwatoe katika huu ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Maana ilitakiwa tukiokoka tu tuondoke hapa, maana yake hakufai hapa. Kila kitu ni uharibifu. Unayemwona mzuri sio mzuri, unayemwona mbaya ndio mzuri. Hasa nani ni mzuri? Vita vya kiroho, you have to be smart ili uweze kupigana, ili muweze. My God, Paulo, hii sentence sijawahi kuidharau, sijawahi kuizoea hii sentence. Hatimaye, sikia vizuri, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ona, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hiyo silaha ninazozungumza ni knowledge. Ukiangalia hizo silaha 10, nilikwambia silaha mojawapo ya kwanza, jifungeni nini? Kweli kiunoni. Lazima upende truth, kweli. Ukiwa mteja wa kweli utakuwa na salama kwenye ulimwengu wa roho wa vita vya kiroho. Wengi wanapenda uongo kuliko kweli.
Inakutoa alafu unaingia kwenye unawekeza neno la Mungu. Ninapenda neno la Mungu lakini muongo lakini. Haleluya. Yaani mimi nasoma Biblia mimi na maandiko mengi kwa nini ukiniambia nini? Yaani hata ile Yohana 3:16 najua kwa maana jinsi Mungu unatumia mistari yote inayozungumza lakini muongo. Muongo. Hii ndio itakufanya uweze kuwa defeated. Kupigwa na lango la giza, kutegwa na mtego wa Big G. Unajua Big G wewe? Inakunasa Big G. Haleluya. Watu wamedhulumiwa maisha yao kwa sababu they like liars. Ni mwombaji kweli, unafunga tatu kavu kweli, unafunga siku 7 kweli, unafunga siku 40 kweli. Ukimeza maombi wewe ni muongo. You paralyze your weapon. Unazikosesha nguvu silaha zako. Anasema vaeni silaha zote ili mpate kuweza. My God. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu, vaeni. Mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo ya hizo falme na mamlaka, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. My God. Kwa nini kazungumza siku ya uovu? Uovu huwa hauinuki kila siku. Uovu unakuja kwenye siku, kwenye visitation day of God. Kuna majira ya Mungu kukutembelea. Uovu huwa unainuka. Lango la giza huwa linanusa kuona huyu bwana, tunaona kabisa kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yake. Kuna ng'ao wa ndoa huko ndani yake. Ibilisi hawezi kuvuruga kama hujaingia kwenye box lake. Lazima kuhakikisha kualika kwenye box la kwake, ndipo anakupigia kwenye box lake. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu without missing one. Kwa sababu gani? Mfalme wa weza wa anga anafanya kazi. Okay, my God. Huu mstari wa maana sana. Mfungue Daniel nikuonyeshe kitu kilichofichika hapo. Daniel, kuna kodi imefichika hapo uone. Daniel 10 mstari wa 12 na 13, alafu mstari wa 18 na 21. Inasema hivi: ndipo akasimama, naanza mstari wa 11, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. 12 Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno haya yako. 13 Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana apewe sifa. Amepingwa na mfalme wa Uajemi, alafu malaika akaponyoka akamwacha Mikaeli na wafalme wa Uajemi. Uajemi ni Iran, sasa hivi inaitwa nchi nini? Irani. Na Biblia ya Kizungu imetumia neno moja, NLT imetumia spirit prince, ni wafalme wa kiroho, sio viongozi wa tawala. Alikuwa anapambana malaika na wafalme kwenye ulimwengu walikuwa wanazuia maombi ya Daniel. Siku ya kwanza tu mbingu ikaona mwamba anaomba, ikatuma malaika peleka message kule. Ujumbe umetoka mbinguni, sema mbinguni. Ujumbe umetoka mbinguni. Alafu mashetani wakazuia msafara wa mbinguni kuja kwa Daniel, uende. Yaani wewe bwege kule uende, ufiki. Na kweli mbingu ikaona mbona jamaa anazidi kuomba huyu Miko, hebu angalia kuna bwege gani imetulia pale chini. Ndio nazungumza, aliyekuja kunisaidia ni huyo mkuu wenu Michael, Mikael. Haleluya. Lakini angalia principality, maana kwenye kila anga yule top mwenyewe ana uwezo wake mkubwa sana. Akazuia mwamba asipelekee majibu, akasema yani pale upeleki majibu, yani wewe malaika umejichanganya, upeleke chochote kwa yule bwege, hatuhitaji asikie hii siri. Kuna siri anaihitaji yule mwamba, kaomba kazamia miaka siku 21, anataka kuijua kodi ya siri imefichwa wapi. Mbingu inapeleka ufahamu, ufahamu unazuiliwa. Kuna watu wanazuiliwa kuelewa neno la Mungu. Anasemaje? Mtu yeyote asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalitwaa lile lililopandwa ndani yake. Haleluya! Unaweza ukasikia lakini hutafanyia kazi. Unapewa uwezo wa kusikia lakini likapigwa pembeni, likachakazwa na shughuli nyingi, likapotea.
Mungu anaweza kaweka msisitizo ndani mwako, msisitizo sema ni safari hii ninakaa mimi na Bwana, Bwana na mimi. Wiki la kwanza tu yani umeharibu. Sio wewe. Huyo anaitwa Prince of Evil. Bwana apewe sifa. Angalia Daniel alivyosumbuliwa. Miungu inapigana na majibu, inapingana na majibu ya mbinguni. Sembuse mtu aliyetata amekuja kwako kuleta posa. Katumwa mwamba kabisa bwana. Bwana mke wako yule pale. Sema da kweli nitamtokea. Miungu ikala naye sahani moja. Mpaka kaonyesha kitu kingine tofauti na wewe. Ndio maana ya Paulo anaweka msisitizo, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hii tana naye tu. Nataka uone kitu kimoja sasa hapa kwenye mstari wa 18 mpaka 21. Angalia 18 mpaka 21. Kuna siri hapa nataka uione. My God. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. 20. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini nakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Sikiza rafiki, malaika amepeka alizuiliwa na mkuu wa Uajemi wa Iran. Huyu akasema nikitoka huku anakuja mkuu wa Uyunani, ni nchi nyingine kabisa, ni Ugiriki. Uyunani ni Greece, ni nchi ya Ugiriki, sawa? Yaani nchi ya nchi nyingine kabisa. Maanake mkuu wa anga la Iran jamaa katoboa, vilivyozuiliwa vimepelekwa kwake, vimeenda kwake. Akaomba msaada na malaika akajua kuna maongezi kati ya mkuu wa Uyunani na mkuu wa Uajemi yanayoendelea, anampa kodi. Sasa sikiliza, mimi natoka hapa, nikitoka tu hapa, mkuu wa Ugiriki anakuja kupingana na hicho ulichokipata. Bwana asifiwe. Hicho ulichozuiliwa usikipokee, umekipokea, tutahakikisha kinaisha au kinaharibika, kwa sababu mkuu wa taifa moja ameshindikana, wanaomba backup ya nguvu. Nataka uone how serious demons are, jinsi gani lango la giza liko serious. Unajua Ibilisi anajua yuko vitani akiwa serious. Wana wa ufalme hawajui kwamba wako vitani. Wakijua kwamba wako vitani, hata hawachukuli serious. Na wakiwa serious ni mwezi mmoja inayofuata amekuwa wa kawaida. Ndio maana kwa mfano yule dogo alikuwa mlevi, alikuwa amebananishwa, utafanya kazi utakufa wewe ukiwa mnyonge. Ona alipopata kazi, dakika ya pili tumeisha. Yaani kauza mechi mwenyewe dakika ya ngapi? Wewe pombe unywaji kitu gani? Ni miungu. Kuna tabia unaingizwa nayo mpaka unashinda kuelewa. Haleluya, Bwana apewe sifa. Ni miungu, hawapigani na wewe kwa tunguli tena. Hiyo ukifika level ya miungu ni vita vya maarifa. What do you know, what you don't know. Wanapita kwenye mlango usioujua. Haleluya. Yesu atambia iweni wapole kama nani. Ukikipata kitu kwenye maombi, king'ang'aniage kwenye maombi. Sijui kama nielewa. Ukijiona umeingia kwenye kanisa la kilokole lolote, wewe ni muumini wa kanisa la kilokole lolote lile, ujue vitu vyako vyote viko rohoni na utavipata huko kwa mbinde rohoni. Sasa usijifananishe na watu ambao kwenye dini au whatever, afu mambo yao yanaenda. Wewe sio huo, usijifananishe. Wewe una staili yako ya maisha, unayo staili yako ya maisha. Kaa hapo, enendeni kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa sababu unaweza ukapata jambo afu likikusaidie. Hiyo ni mbaya sana. Kuna vitu Mungu haviruhusu kupata kwa sababu tuko upendo tu. Kuna vitu Mungu haviruhusu uwe navyo kwa sababu ya upendo wake tu, kwa sababu you are not diligent. Ukivipata wewe dakika pili vitapotea. Mungu anaogopa kuna vitu kuviachilia kwa watoto wake kwa sababu wanaweza kunyang'anywa. Dakika ya pili tuna ibilisi. Kuna vitu Mungu haviruhusu vipate kwa sababu ya aina ya ufahamu, knowledge. Unikimng'ang'aniza sana Mungu, Mungu please give me, afu aone bibi yako kwenda kuzama kwenye kijito cha ufahamu wake. Mungu anasema ndo da, basi nilisema mwenyewe kila ombaye upeo. Mungu atakupa huko anahuzunika, lakini dakika ya pili hutakuwa na hicho kitu kwa sababu huwezi kushindana wakija kukunyang'anya. Mmesijika mnaelewa huko ndani. Na kufundisha juu ya nini? Ndio maana nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Twaeni silaha zote za Mungu. Haleluya. Mbingu imemfunua huyu jamaa.
Awe ni tajiri, awe mfanyabiashara mzuri, awe ni mwimbaji, awe ni mtume. Alikuwa mlevi, alikuwa malaya, kahaba. Na miungu ikasema wewe utaishia kwenye ukahaba. Mungu alivyokuwa mbabe akakuchomoa kwenye umalaya, leo hii ni mtumishi wa Bwana. Sasa hapo kwenye utumishi wa Bwana, kama wewe, maana miungu haikutaka wewe mtumishi, umeshaika kwenye utumishi hapo ndio anakuja mfalme wa Ugiriki, mwambie. Umeshakuwa mtumishi wa Mungu, wewe ulikuwa cha pombe, mwizi, mlevi, umeingia huku, ndio anapokuja mfalme wa wapi? Anga nyingine, madhabahu nyingine. Unajua Ibilisi anatengeneza madhabahu tofauti tofauti. Ukimshinda kwenye madhabahu hii, inanyanyuliwa madhabahu nyingine. Kama anavyopigana vita vya Iran na Iraq na Marekani kule, mamaiso tunapigwa zile missiles zinapigwa, zinatuma masilaha yale. Hii tunaitumia masafa marefu, tunatumia nyingine. Wanakodi bwana Mrasha naomba silaha nyingine fulani bwana, huyu jamaa anasumbua sana. Linapigwa torpedo lingine linarushwa. Na kwenye ulimwengu wa roho torpedo ni nyingi. Umeishinda torpedo ya Mchina, inaitwa torpedo ya Mkorea. Bwana apewe sifa sana. Umemdhibiti huku, umeanza utumishi wako vizuri, una maandiko yako, Bwana tutakula madhabahuni kumfanikisha kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Mtasema na misemo ile wakati mwingine, vitu vingi mtazungumza. Ukija kwenye utumishi humo, mwana kuchenga rafiki yangu, bwana mambo mengi asomeki eh. Ukimwangalia mtumishi mmoja, nyinyi waimbaji, ukimwangalia mbona Bwana Mwaitege ametusua, ana gari lake, mbona ipiana fyangu ananyoosha mistari vile, da anabadilisha kaunda suti kila siku yani. Huelewi. Haleluya. Yaani yanapita mawazo ndani mwako yani. Atakuja mama mmoja anapenda nyimbo zako, unatamani ukae pale. Waimbaji wengi wanapenda za kulelewa, unajua. Sio msije mkamkia huyo mwenye bia, sawa? Wanapenda ile slope kitonga ile. Watumishi wengi wameacha utumishi kwa sababu waliingia kule hajajua yuko na anga lingine. Unajua, angalia historia ilikotoka. Sisi kwetu kuna mamiungu tu ya kutosha nako kama ilivyokuwa kwenu, na hamna aliyetoboa huko. Wametoboa kawaida sana. Bwana akanihamisha, maana kuokoka sio rahisi kwa jinsi nilivyokuwepo mpaka leo mtumishi. Kuna watu wakinihitaji na nihitaji majina zamani. Oye wewe Pablo vipi wewe? Hii ni sasa hivi mtume yani. Da, hii imekuwaje wewe? Wewe unawazingua, unawaibia watu wako eh. Yaani kuna watu wananiona ni heshima, lakini kuna watu wananitania kama mimi niko barabarani. Bwana apewe sifa. Tulikuwa wote haya ni mjuzi. Hebu tumia tendo la sadaka kwanza hapo bwana, nini ni fly kidogo. Anaongea kawaida kabisa. Niko na mtoto wangu anashangaa, wewe nani anakuambia hivyo? Ya wauni tu abandi kupo nao zamani kwa wauni tu. Anakuhesabia kule, umemtomoka kule. Umeingia kwenye ufalme wa Bwana huko. Rafiki, wanakufuata. Yaani uko na ukitongu, wanaweka mguu. Hatua yako ya mbele, ukiona umepiga hatua mbele, hapo inabidi ukaze kwa sababu unapambana na vita nyingine kubwa ya ulikotoka. Acha maombi ya kawaida kawaida. Don't be a casual person. Usiwe mtu wa kawaida wa dini. Ni vita kama vita vingine, mtu wa Mungu. Lazima ujue ukiishinda miungu ya Mloa, wataita Mungu wa wapi? Mpwayungu. Bwana Mpwayungu, huyu mwamba ametoboa. Tunaomba kazi ifanyike. Lazima ufahamu, ndio malaika anamwambia Daniel, kuja kwako haikuwa rahisi, nilizuiliwa, lakini mbali nimekuja hapa, nimekuja kusaidiwa. Yaani mbingu imetuma mjumbe kunisaidia, nimekuletea hivi ambao hukutaka vitu vipate. Unaona nimekuachia hii habari hii. Sasa behold, anakuja mfalme wa taifa lingine, atakufuata. Ni wafalme wa kiroho hawa. Watoto wa Mungu wengi akipata mchumba tu ndio nasahau. Hautaki hata kutongozwa, ni kuambia bwana habari gani, uruhusiwi. Wewe ni bachelor wa kudumu. Ndio maana nawaambia binti zangu, ukiona mwamba amekuja wewe kukuambia kuna vita ya mahusiano, akija mwamba mmoja anakuambia mama, kwa kweli nahitaji nikuoe. Yaani chukua neno lako hilo, ije nalo kwenye maombi. Yaani unakuwa rohoni kama huna akili. Unaingia rohoni kama huna akili, hilo neno lake unalipeleka madhabahuni. Bwana Yesu, haya ni maneno ya Bwana. Kama alivyozungumza, Mungu asihusike na neno hili. Asihusike nalo hili neno. Umwambie mchungaji wale unalo ndani mwako. Yaani kila kitu wewe ni kodi. Watu wenye vita ya kiroho na pasua hisi. Testimony ya yupo ameenda Dar es Salaam mimi kwa wakwe zake, kaenda kaitwa na wako nataka kufunga ndoa sasa.
Yuko serious. Wako wakamwambia yuko serious kweli mtu, kama uko serious njoo. Mungu anamwambia mtoto wake, sioni nuru kabisa kwenye muunganiko wako na wewe bwana. Nikamwambia usiogope, uko vitani. Hao waliozungumza hivyo wakawe mateka kwako. Nikamwambia hivi. Anajua kodi sasa, yese hiyo kodi ile niambia naitolea sadaka sasa hivi, naenda nao hiyo hiyo. Akazama nao kwenye maombi, akatuma sadaka yake akasafiri. Yaani leo nilipiga sema ni mwanangu nina shangwe humu ndani sielewi nikwambiaje. Maana alikuwa amempania yani kumnyima mke. Wazazi wakichaga, unajua Wachaga nataka kujua una nini wewe? Unafanya kazi gani? Bali ni mtumishi wa Mungu, unafanya kazi gani wewe? Yaani mwisho wa siku tena anakunywa konyagi kwa naongea naye. Mwisho wa siku yani akasema tumepata mkombozi wa familia kwa kweli. Sasa baba Mungu akamwomba kukongoza sala ya toba pale. Sasa unajua test unapiga maandiko, akapiga maandiko na muuliza maswali, akawazamisha huko. Akaniambia brother, kwa ushindi unatuma na sadaka yangu ya shukrani. Akatuma sadaka ya shukrani, sitaki kupoteza hata kitu kimoja. Sipotezi hata point moja. Kila kitu ni kodi. Ukiona na vita ya kiroho, wewe na sadaka ni kama uji na mgonjwa. Wewe te ubaili wako tunasema sadaka sio yako. Kwa sababu kila upinzani watu waliofanyia gharama waliingiza kwenye gharama. Kila upinzani uligharamiwa. Kila upinzani unaopita nao wewe kwenye familia kwako chukua kama kodi, unatambaa nayo kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hapa nitahakikisha mnakutana na vumbi. Mkitafuta nyayo zangu mnakutana na vumbi tu. Stupid devil. Waoleka. Ninawapa kodi za kiroho. Sema we are unstoppable. Sisi hatuzuiliwi na giza. Oh, hili ni kanisa ambalo Mungu anajivunia. Nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Shida yako nafikiri malango ni kama hili hapa. Lango ni watu wewe. Lango is the persons, ni watu ambao wanaweka obstacles, wanaweka vikwazo vya safari yako, ni malango ya kuzimu. Anasema hapa utoboe, sema yani wewe mimi natoboa asubuhi na mapema. Unapozuia ndipo napopitia hapo hapo. Kwa sababu ni saa ya kisasi cha Bwana. Haleluya. Unayaambia lango la giza ni saa nini? Tupige kodi moja tuombe hapa. Fungua Yeremia 50 14 na 15. Oh, I like gospel, my God. Nataka nisome mstari kuanzia wa 13 pale uone. Ona? Umefika hapo? Kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana haitakaliwa na mtu, bali itakuwa ukiwa mtupu. Kila mtu apitaye karibu na Babeli atashangaa, atazomea kwa sababu ya mapigo yake yote. Unajua, hamjafahamu jinsi Mungu asivyofurahia wana wa Mungu waonewe na takataka yoyote inayoitwa giza na ufalme wa giza. Angalia 14, anasema jipangeni juu ya Babeli pande zote, ninyi nyote mpindao upinde. Upinde ni maono, sawa? Niliwaambia juzi, ukiona unaota una mtu anakukimbiza na kitu au anakuchoma kisu au anakukimbiza na risasi, ujue ni vita ya maneno makali ya kukuumiza, kuua moyo. Sasa sisi mishale yetu ni maombi. Mungu asifiwe. Kwenye koi, kwenye point ambazo unajua umeelemewa, we press the button of prayer. Maombi sisi ndio kwetu ni silaha, huku tukiwa thabiti katika imani. Asema mpingeni nyinyi mpindao upinde, mpigeni, msiuzuie hata mshale mmoja, kwa maana amemtenda Bwana dhambi. Mpigieni kelele pande zote. Kwenye ndoa kutana na kelele zako ni moto tu. Kwenye biashara kutana na kelele zako ni moto tu. Kwenye ndoa kutana na kelele zako ni moto tu. Kwenye uzao kutana na kelele zako ni the fire. Kwenye mahusiano ni fire. Kwenye elimu yako is the fire. Unagonga manto ni kelele. Haleluya, haleluya. Mpigieni kelele, maboma yake yameanguka. Yaani kwenye ulimwengu wa Mungu ashafanya kazi, kuta zake zimebomolewa, kwa maana ni kisasi cha Bwana. Mlipizeni kisasi kama yeye alivyotenda, mtendeni yeye. Kama alikuchelewesha, una sababu ya kupigizana kelele na watu. Kwa kumpata unajua, pigeni kelele kwenye kodi zote. Unajua mbingu ilipozungumza, sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda, Ingawa tumehesabiwa kuwa kondoo kuchinjwa mchana na usiku, lakini mwisho wa siku tunashinda. Tuna machubuko mengi, tuna makovu mengi ya kuachwa, ya kutengwa, ya kudharauliwa, lakini baada ya dharau huja heshima. Tutadharauliwa kwa kitambo tu, lakini heshima yetu, as long as tumembeba Kristo kama walivyomheshimu, as long as tumembeba Kristo, kama punda aliheshimiwa. Mimba ndugu yangu hapa, kwa sababu amebeba Kristo. Wewe ni zaidi ya punda wewe. Haleluya. Wewe ni zaidi ya punda. Bwana apewe sifa. As long as tumembeba Kristo, dharau iliyokuwepo kwako ni ya kitambo. Paulo alifurahi kitu kimoja, na hesabu matatizo ya wakati huu kwamba si kitu kwangu. Ninahesabu umaskini nilionao is nothing. Si utazami mimi. Ninaona nina flourishment. Ninaona kuna utele kwangu. Ninaona kuna furaha kwangu. Ulevi wa mume wako unaona sasa hivi, usione wewe ulevi. Angalia kuna sehemu mmekaa mnaenda Capital kunywa juisi. Yaani wewe kuagiza juisi leo wewe ndio. Haleluya. Huyu hapa bwana, huyu bwana alikuwa mwenzangu yuko Chepombe. Mama alikuwa analia. Tukizungumza habari za kodi za ulevi, uwe anayejua harufu ya ulevi. Unalewa, unalala mpaka unaokotwa unapelekwa nyumbani. Unajua maana yake hiyo kodi wewe. Leo unamtukuza Jehova. Ah, wewe hujanielewa ninavyoongea wewe. Haleluya. Haleluya. Haujanielewa ninavyoongea wewe. Huyu Yesu ninayemzungumza ni yule yule jana, leo na hata milele. Alifanya jana, anafanya sasa na anaendelea kufanya. Alimponya mlevi mmoja, huyu hapa anamponya na mume wako kwenye shimo la uharibifu wa ulevi. Aliwaponya walio masikini wakawa na vitu na heshima. Oh, mtu wa Mungu, nakwambia jambo moja liko hapa kwenye vita vya kiroho, zote najua unawaambia umaskini ulipita kwenye familia yangu, ulikosea, hii njia sio yako, toka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usijione leo una dili. Usijione leo hata kukula chakula unaangalia kwenye bustani, maana kwenda dukani huwezi. Nibadilishe mboga zangu, nimekula jana mgau, leo lilende, leo niangalie. Unapiga simu, ngoja nimemisi nani leo mlenda wa bamia, muda mrefu hujaula, si ndio eh? Au matembele. Mama mimi una matembele hapa kwako. Ni msimu kuingia dukani. Haleluya. Bwana apewe sifa. It's the time to enter in the shop. Ni msimu utachagua ni, yaani kuna watu wanajiuliza kwa na ile utachagua kwenda kununua nyama mjini wakati kuna mabucha hapa. Mpo hapa. Haleluya. Haleluya. Unatafuta duka bucha inayotumia kiyoyozi. Kuna watu wanajeuri sana. Haleluya. Ni majira. Acha unyonge. Maisha yanapitia sasa hivi. Tazama ng'ambo. Unaona nini kule? Amekufanya ukawaza kinyonge, anazungumza, mlipizeni kisasi. Kwa sababu ni saa ya kisasi cha Bwana. Glory. Haleluya. Alikufanyia dhihaka. Mwambie ninakula leo kwa mara ya mwisho. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anapewa ushuhuda, mchungaji mmoja, mpindi chako alikuwa ananiambia, mchungaji mmoja amekula, alikuwa anakula kisamvu akavunya, wamempa viungo Walimpa wagogo akampa viungo yani vya kupikia. Mtumishi wa Mungu akaskota akaamka asubuhi akavunja vunja viungo, nimechoka sitakula tena mle mboga za majani. Haleluya. Haleluya. Naongea na wewe Ibrania huko ndani, glory. It's the time to flourish. Ni majira na saa ya kuamka. Mwambie mwenzako amka. Katika jina la Bwana, mwambie mwenzako amka. Usilale usingizi wewe. Gari litakupita. Haleluya. Mwambie kuna magari ya nyama yanataka nyama buchani pale. Usijifanye uone magari ya nyama wewe kuhusu, yanakuhusu yale. Mwambie mwenzako kuanzia leo yale magari yananihusu na mimi. Kwa jina la Yesu.
Yale magasi yananihusu na mimi. Kwa jina la Yesu, mwambie mwenzako kuanzia leo supermarket zinanihusu. Mwambie mwenzako kuanzia leo botiki, maduka ya nguo nzuri yananihusu mimi. Mwambie mwenzako kuanzia leo, mwambie mwenzako kuanzia leo nguo zenye thamani sitauliza bei shilingi ngapi. Yaani nguo shilingi 5,000 naomba kupunguzwa na bei. Mwambie mwenzako kwamba natoka hapo. Nguo 5,000 unaomba kupunguzwa na bei, huko utoke huko. Sio hiyo tu, mtumba bukubuku shilingi 5, 1,500. Mnaonea wauzaji mitumba jamani, fungu 1,000 anauza 1,500 kwa kupunguzwa na bei. Hiyo laana wewe. Muwe na huruma. Haleluya. Haleluya. Vita vya kiroho, tembea kibabe. Vita vya kiroho ni vita vya kiroho. Unaambia mmenichubua na alama zenu, nimekula mlenda mwezi mzima. Hii ni alama, inatosha kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usiseme nimezotumbuka tumezizoea. Ah! Mbona uzoei nyama? Haleluya. Hii majira mengine, you guys, lazima je to wake up. Unajua utukufu wa Bwana Mungu akiangalia watu wake anakula vizuri, anakuwa na utukufu. Ana watoto anafurahia amekula nyama, ananyang'anya na nyama, kila wananyang'anya nyama anasikitika, Mungu wangu. Watoto wa Kiebrania wananyang'anya nyama, yani mama anahesabia finyango zako mbili. Ah! Tunatoka hapo. Si maji ya kuuliza mama nyama ngapi nichukue, mama chukua zinazokutosha. Na wanifurahishaga na haleluya. Sio mtoto anagusa bakuli la nyama anapiga wewe umechukua ngapi? Huko tutoke. Mwambie mwenzako toka. Watoto sitanunua nusu kilo, si unatafuta ugomvi tu na watoto wa watu. Pasuka hapo sasa hivi, mchezo kununua nusu kilo nimekwisha kukomesha. Hallelujah. It's time to wake up, you guys. Vita vya kiroho tuvione. We have to fight. Mbingu inatukuzwa, kuna maisha tukiishi. Kuna maisha tukiishi, mbingu ina glorify the world. Ulimwengu unalalamika, wana flower. Ni msimu kwenda kichefuchefu, peleka kichefuchefu kuzimu wewe. Hallelujah. Wapeleke kichefuchefu wasivyopenda. Uliishi walivyopenda wao. Sasa hivi inabidi uishi wasivyopenda wao. Mnanisikia nyinyi watu? Hallelujah. Usigae point tu lango la giza. Kaza kwenye vita vya kiroho wewe. Mtaka Big G kidogo tu miacheni miguu, acheni upuzi. Kaza. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie mwenzako it's time to wake up. Mwambie mwenzako this is the time to wake up. Mwambie hii ni saa ya kuamka usingizini. Mimi sio duni, sio mnyonge. Kwa jina la Yesu, leo nazika unyonge hapa. Silaha yako ya unyonge naizikia hapa leo, nazikia hapa leo, nazikia hapa leo. Ulituma walinzi wako walete taarifa mbaya, leo hawataleta taarifa. Utakuja mwenyewe na wewe utarudi na taarifa njema. Sema fire! Hebu mshukuru Bwana pale upo, glory. Hallelujah. Hebu mshukuru Bwana pale upo, glory. Ni saa kulipa kisasi kwa Bwana. Ni saa ya kuchomoa matairi yao. Wanategemea fisi wao, vunja viuno fisi wao leo. Wewe utembelewi kama mbuga za wanyama, wachana kutembea kama mbuga za wanyama. Wewe sio mbuga za wanyama, wewe ni kituo cha malaika. Malaika wa Bwana anafanya kituo kwa wamchao. Wewe unatembea na wachawi tu siku zote, unakuwa visited na wachawi. Mbingu inataka kukutembelea this time around. Mbingu inafanya visitation, inakutembelea shuleni, inakutembelea kwenye biashara, inakutembelea nyumbani, inakutembelea kwenye shamba lako, inakutembelea kwenye kazi yako, Inakutembelea kwenye biashara yako. Mwambie Baba, ninapokea malaika hawa nyumbani kwangu. Inakutembelea, inaenda kukuletea wajumbe ulio salama. Usidanganye tu siku zote, wewe unadanganya na unadanganyika. Waambie sasa hivi hili sio jengo la kupeleka taarifa za uongo. Kweli ndio mjumbe wangu. Waongo wako kuheshimu, wakakuogope. Kabla ya kudanganya, narudia njiani, sema da bwana, nilikuwa na jambo langu nimegairisha tu, basi endelea na shughuli zako. Mwambie Bwana kushukuru, kwa sababu ni majira mengine. I have to win the battle kwa jina la Yesu. Jeramanda rabo shatamayaka rebo sitamayanda rebo samayaka masia. Ni saa kisasi cha Bwana glory, kuwarejeshea watu wake kwenye kusudi, kuwarejeshea heshima watu wake. Ni saa ya kisasi cha Bwana glory. Jaramanda rasiki gerebo jamasia. Mialiko itakuangusha is not your portion. Geramanda basiki reramanda basi rikamanda rabozete rekebo vamandibosia. Wewe ni Ebenezer Father. I say thank you for this wonderful time. Ni saa kurejesha wana wa Mungu uteka wao. Ni saa kurejesha ahadi sahihi. Ni saa kurejesha tumaini la kufa miaka mingi. Bwana atembelea watu wake leo. In the name of Jesus Christ. Ni saa kuwaambia lango la giza, mlifurahia, leo ni saa ya kulia. Mmenichubua kweli, nina majeraha leo. Ni saa ya kuokota maiti kwenye malango yenu. In the name of Jesus Christ. Rabajena mandabosi gesha mandarabasi rijerabasa kamayete rabasete boyamanda basia ramana rabajine bosaya. Ni saa kuachilia uzao watoto wa Mungu, kuachilia wana wao, kuachilia biashara zao, kuachilia neema ya rehema za Mungu, kuachilia maisha yao ya kumpenda Mungu. Hautawaondolea thamani yao mbele za Bwana, hautaondolea ibada yao, hautawaondolea kicheko chao, hautawaondolea furaha yao, hautawaondolea ushindi wao, hautawaondolea nguvu zao, hautakula tena nguvu zao. Ni saa ya urejesho wa nguvu za Mungu ndani ya kanisa, wakaliishi kusudi la Bwana. Glory. Seramanda basi jeba jamanda basia vora maseke boyata. Ni saa kurejesha ibada kwenye mioyo ya watoto wa Mungu. Hawatazuiliwa mchana.